Nataka kuzungumza kuhusu umuhimu wa bidii kwa kuleta baraka katika maisha ya binadamu. Umuhimu wa bidii kwa kuleta baraka katika maisha ya Wakristo. Na hasa nataka kuunganisha hili somo la siku ya leo na somo la Jumapili ambalo hatukumalizia kuhusu baraka za Baba. Kwa sababu tuliongea tukasema ya kwamba Baba wetu wa mbinguni hapeani baraka pasipo na sababu. Na tukaangalia tukaona ya kwamba baba wetu ama mababa wetu wa imani ambao walikuwa wanatoa baraka kama vile Yakobo alitoa baraka, walikuwa wanaangalia yale mambo ambayo watoto walifanya, na kulingana na vile walifanya wanatunukiwa tunuku za baraka. Na wapendwa, hivyo ndivyo ilivyo hata katika Biblia, ya kwamba kulingana na bidii yako, kulingana na kujitolea kwako, ndivyo Mungu naye anakukumbuka kwa baraka. Na ninapozungumza hii, ninajua I'm aware ya kwamba kuna baraka za neema, the blessings of grace. Na kwa baraka za neema, sio bidii, sio kujitolea, ni neema. Na nataka kuomba Mungu ya kwamba wengi wetu watapata hii tunuku ya baraka ya neema. Hii ni baraka kabla Yakobo atoe zile baraka ambazo tulikuwa na laana zingine kwa watoto wake. Kabla ya hapo alikuwa ameita Yosefu na watoto wake. Kulikuwa na Manase na kulikuwa na Efraimu. Manase akiwa mkubwa na Efraimu akiwa mdogo. Na wakati waliletwa kwa mzazi huyu mzee ili awabariki, waliletwa kwa njia ambayo yule mkubwa angepokea baraka zilizo nyingi kuliko yule mdogo. Na tayari huyu mzee alikuwa amepofuka, hawezi kuona. Na Biblia inasema wakati Yosefu aliwaleta, alipoanza kubariki, alibadilisha mikono. Neema, baraka za neema. Wokovu ni baraka ya neema. Haufanyi jambo lolote. Ni Mungu tu anakuonea huruma, anakutunuku. Kwa hivyo ninapozungumza kuhusu bidii ya kuleta baraka, sizungumzi kuhusu hizi baraka za neema. Kuna baraka zingine ambazo zinalingana na bidii yako. Na kwa wale walifika mapema, ndugu yetu Kimotho alipokuwa anatufundisha, tulifundishwa kuhusu somo la kanisa la tano, kanisa la Sardis. Na ni jambo la kuhuzunisha wakati Yesu Kristo aliongea kuhusu hili kanisa, akatamka hili tamko akasema, ninajua kazi zenu, ya kwamba you have a reputation of being alive, but you are dead. All along, hii kanisa ilikuwa ikifanya kazi ya Mungu. All along walikuwa wakihudhuria ibada, lakini ni sifa tu walikuwa nayo ya kwamba wako hai. Ukweli, yule ambaye anapima kazi za binadamu alisema mumekufa. Biblia inasema the end of a matter is better than the beginning. For the church in Sardis, the end was not going to give them a blessing.
It was not going to give them what they expected because kazi ile ambayo walifanya haikustahili kulipwa mishahara kama walivyotarajia. Katika kitabu cha Isaya 49 aya ya 3, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa amefanya jambo na alikuwa amemtumikia Bwana. Na katika aya hii ya 3 anasema, akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Verse 4. Lakini nikasema, ameambiwa wewe utatukuzwa kwa sababu wewe ni mtumishi wangu. Lakini huyu mtumishi akasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. It is possible to serve in the kingdom and receive nothing. Huyu anasema nimejitaabisha bure bila faida, nimetumia nguvu zako, hakuna kitu hata kimoja ninapokea. Na wapendwa, nataka tuelewe, wakati tunamtumikia Mungu na yeye anatupimia na anatupea baraka sambamba na jinsi tulifanya kazi. Wakati Mungu aliweka mwanadamu katika bustani la Edeni, kutoka mwanzo alimpangia huyu binadamu afanye kazi. Ukisoma katika Mwanzo 2 aya ya 8, Biblia inasema hivi, Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Na nataka uangalie uone ya kwamba Biblia inasema Mungu alifanya kazi ya kupanda. Binadamu aliumba, lakini miti na wanyama na ziwa na hizi vitu zote alisema let there be. Wakati alitengenezea mwanadamu shamba la Edeni, Biblia inasema Mungu akapanda. Hakusema let there be a garden. Alipanda, alishughulika kama vile alishughulika katika uumbaji wa mtu. Na alipopanda hiyo bustani, tukiangalia aya ya 9, Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila miti. Hizi zingine zote alifanya nini? Alichipusha. He just made them be there. But for the garden he planted. Na Mwanzo 2 aya ya 15. Ninaomba ya kwamba tujaribu kabisa kufuatilia hii ili tuelewe ni kwa nini itatubidi tutie bidii na tujihusishe ili kuhakikisha ya kwamba tunapata baraka za Bwana. Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Ailime. Mungu amekupandia bustani, lakini una jukumu ya kuilima na kuitunza. What Eden yields, kile ambacho Edeni itatoa inalingana na jinsi utailima na jinsi utaitunza. Neema ya kuhakikisha ya kwamba you will be successful is there. But what will determine what Eden yields is not grace, it is work. Ukiangalia kwa Kiingereza, maybe you can take it to us in English in the New King James Version. The Bible says, "Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and to keep it." Kuilima na kuitunza. And each one of us, God has given a garden. And how successful we will be, how it produces, is a product of how we tend it and how we keep it. Neema ambazo Bwana ametupatia, hekima ambazo Bwana ametupatia, vipawa ambavyo Bwana ametupatia. These, the families God has given us, these are our Eden. And the blessing that comes from them is a product of how we tend and keep these gardens. Na swali kubwa kabla ya tuombe na tudai baraka nyingi ni kama zile ambazo zimewekwa mikononi mwetu, iwe ni kazi ambayo Bwana amekupatia, iwe ni biashara ambayo unafanya, ama ni kipawa chochote ambacho kinaweza leta mafanikio katika maisha yako. Umeajibika kuilima, umeajibika kuitunza. Is it producing the maximum it can produce? Nimetembea katika mashamba ya watu na unakuta ya kwamba shamba geographically iko mahali moja, hata ni laini ya mpaka peke yake inatofautisha hii ni ya huyu na hii ni ya huyu. Sijui kama nyinyi mumewahi ona hivyo. Upande wa kulia ni shamba ya mtu ambaye ukiangalia kama ni mahindi, kila mmea wa mahindi umezaa mahindi ngapi? Mbili, na ingine hata imezaa mahindi ngapi? Tatu. Ukiangalia upande wako wa kushoto, katika ardhi ile ile, mvua ile ile, everything the same, unakuta kitu ya kwanza, there is stunted growth. Hata zilipoanza kumea hazikufika kiwango, na mbegu ni ile ile. Sio ya kwamba huyu alipanda, sijui siku hizi niliwacha kulima mahindi, nilisijua katumani. Sio ya kwamba moja ako na hybrid na huyu mwingine ako na katumani, zote ni hybrid. Hii inazaa tatu, hii inazaa ndogo, hata hawezi jaza gunia moja. What is the difference? Mungu akaweka hawa watu wote wawili katika Edeni yao ili wailime na waitunze. And I want to ask the same question, brethren, as we come to the end of the year. In the garden that God has given you, because each one of us has a garden, have you done your best? Have you left undone things that you ought to have done? And as a result, you have not received the blessings that were intended for you. Because the yielding of the blessing inalingana na jinsi utailima na uitunze. Methali 14 aya ya 23, Biblia inasema katika kila kazi muna faida. Katika kila kazi muna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Katika kila kazi Mungu ametuthibitishia, haisemi ni kazi gani, Lakini katika kila kazi, kama utaitia bidii, kama utailima vizuri na kuitunza, kutakuwa na faida. Bali maneno ya midomo, na watu wamejaa maneno ya midomo. Tulipokuwa tunasoma kitabu inaitwa Safari Book 3 about Kiprono's shamba. Kiprono's shamba, fertile clay, the land grows, the wind grows thicker every day. I'll have to weed it someday. Hii, kwa sababu nyinyi hamukuisoma, hiyo ni ya standard 6. Hiyo poem ninasema ni ya standard 6. Hiyo hadithi ilikuwa inatuambia ya kwamba mmoja alikuwa anasema I'll have it done today before I go to bed. Lakini huyu mwingine alikuwa anasema kwanza nitapumzika kidogo, nitaanza kuilima kesho. And many of us are waiting to do tomorrow what we could do today for a richer harvest of our lives. Katika kila kazi muna faida, lakini wewe umeitia bidii hiyo kazi ambayo unaifanya iweze kukuletea faida. Katika kitabu cha Mhubiri 9 aya ya 10. Mhubiri 9 aya ya 10. Biblia inasema hivi: lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, lolote mkono wako utakapopata la kufanya. Whatever your hands find to do. It is not what you do. It is not the nature of what you do. It is how you do it. In a garden, Israel is a desert. But today, it is the world's biggest producer of fruits. Kutoka kwa jangwa, walipewa hiyo jangwa, wameweza kuibadilisha, wameifanya ya kwamba dunia mzima inategemea jangwa kula matunda. Lakini kuna mahali ambapo kuna mvua wa msimu ambao unakuja kila msimu na kwa wakati, na wako na mkebe ya kuomba, kwa sababu it is not what you have been given, it is what you do with what is in your hand. And friends, God is not unjust. Every one of us seated here and listening to me, there is something you can do to be productive. There is something, there is a way you can do the business you have ambayo inaweza kuleta faida maradufu. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, ulifanye kwa nguvu zako. Let us look at it in English. Whatever your hands find to do. I like the English translation. Do it with all your might. And I want to challenge each one of us. Are we doing it with all our might? Are we reserving a little strength? Are we giving it everything that we have got? Kabla uende kulala, do you look back na kujiuliza katika masaa ya siku hii, nimefanya kadri ya uwezo wangu? Chochote mkono wako utapata cha kufanya, kifanye na bidii yako yote, kwa sababu kwa kila kazi ambayo inafanywa kwa bidii kunayo faida. Praise the name of the Lord. The Bible says, my people perish for lack of wisdom.
Na ni kweli, mahali ninafanya kazi tuko vitengo tofauti tofauti, na mishahara yetu inalingana na hizo vipengo. Lakini hebu nikwambie, kuna wale ambao wanafanya kazi za juu, kuna wale wanafanya kazi za katikati, kuna wengine ambao wanafanya kazi za kusaidia. We call them support staff. Lakini in my interactions, I have found the truth of what the Bible says. The race is not to the swift, and the battle is not to the strong. Time and chance happen to all of them. I have met in my place and in other places where I have worked people who are at the lowest ranks, who, as we go for retirement, they have rental houses, they have big businesses, but their initial income was low. It was not the work, it is what they did with what they got. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote wapendwa, chochote mkono wako utapata cha kufanya. Na kuna wengine hata wao ghadhabu ya Mungu juu yao ni kali zaidi, kwa sababu hawafanyishi mikono yao chochote. Biblia inasema chochote mikono yako inafanya nini? Inapata. Wewe ndio utaitafutia kitu ya kufanya, halafu ukiipata uifanye na bidii yako yote, kwa sababu kwa Kiswahili kaburini, tupelekee hapo tusome kwa Kiswahili, kwa sababu hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko. Hii kuzimu si heri. Hii kaburini mahali ambapo, hebu tusome vile, wala hekima huko kuzimu uendako. Hebu tusome kwa, sipendi hiyo maneno ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. It is huko kaburini ambapo sasa nauliza, hii nguvu ambayo unawekaga mingi na unajua mahali tunaenda, unataka kufanya nini nayo kaburini? Hii maarifa ambayo kila siku unatustua nayo, ati nipeni tu nafasi. I am thinking deeply. Many people you see seated next to you, they are thinking deeply about businesses which they will never do, about graces ambazo wanajua wako nazo but they will never employ. Na Biblia inasema ya kwamba huko kaburini ambapo tunaenda hakuna kazi. So I don't need to rest here, because I will rest when it is time to rest and when I have no other alternatives. Hakuna shauri, there is no advice. Hakuna maarifa, hakuna hekima. So the only time we have to use our wisdom, to use our knowledge, to use our counsel is on this side of the grave, to do the best that we can. And I want to ask this church, are we doing our best? Are we spending all the hours God has given us? Or are we reserving a little bit for the grave? Myles Munroe, the late, says the best way to die is to die empty. When you have used everything that you had, when you have sung all your songs, when you have written all your books, when you have started all the businesses, when you can say with confidence, I tried everything that I possibly could try. And I can tell you, if you try everything, I like it the way you used to do it when we were in primary school.
kept on telling our teachers, try, try, try me. But I think that is gone with the old primary school. People now try nothing and they learn from the experience of others. Wanasema mimi nikikumbuka vile fulani alianza biashara ikafungwa. Nikikumbuka vile huyu alianza supermarket kama mimi, wezi wa bunduki wakakuja. But we are still in Gachie and we are still doing business. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata mambo. Na tafadhali, shetani sometimes will plan to keep you from doing it by discouraging you the first time you try. Unaianza leo, wezi wanaingia kesho. Tunakwambia ukomboe shamba ulime, na wakati huo ndio kiangazi inakuja, ili useme ni mimi nimelima namna hii, kiangazi ikakuja na mimi nimesema mimi na ukulima. Lakini what will happen in the next season, immediately after the drought, what happens? Rain. You know, I can't remember how we used to call it in economics. They used to say that economies move in a cyclic way. We always have a boom followed by a recession. Every time you see a recession, prepare yourself for a boom. Lakini watu wengi kile kitu kinawakata moyo ni kuwa na recession. Wakiona recession kama hii serikali tuko nayo, mtu anasema ya kwamba mimi kwa hii serikali nitafunga biashara. Nakwambia fungua biashara. Hizi zitasurvive Rutonomics. Kama itasurvive Rutonomics, I want to tell you, the next nomics, these will be the people who will succeed. Wewe shikilia hiyo duka. Tukumbuke, tumwambie Bwana, even if it will only break even, I will hold on. Tell your neighbor, hold on. Don't give it up yet. Freedom is coming tomorrow. But if you will not be there, you will not enjoy the freedom. Whatever your hands find to do, do it with all your heart. Do it with all your soul. Do it with everything you have got. Our students who are here, just the other day, I know we look like we never went to school. Just the other day, it is not very far away. It's just the other day we were in school and we thought it will never end. Today, it has ended. In fact, tunang'ang'ana tena kujaribu kurudi. Tunang'ang'ana kujaribu kurudi. Tufanye vile nyinyi saa hii mko na nafasi ya kufanya na hamfanyi. Ili wakati na nyinyi mtakuwa kama sisi, mtarudi shule kusoma ile mlichelewa. Someni sasa. Kama uko karibu na Gen Z, mwambie asome sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikosa kufanya hivyo, kesho na wewe utasimama hapa uambie watu, nilipoteza muda wako. You remember what we have read? I have labored in vain. I have spent all my time for no profit. Friends, we have an opportunity and we have a time. Paulo akiandikia kanisa la Wathesalonike katika Wathesalonike wa pili 3 aya ya 11 aliwaambia hivi, maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu. Tumesikia hii report Paulo aliyekuwa anaandikia kanisa la Wathesalonike, akawaambia kuna report imekuja ya kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wajishughulisha na mambo ya wengine. Put it in English for perspective.
For we hear that there are some who walk among you in disorderly manner. Let us, all of us, read what disorderly means. Not working. Kwa sababu Biblia inasema it has been reported, we have heard. For we hear that there are some who walk among you in a disorderly manner, not working at all, but they are busy. They are busy bodies. They don't work at all. When they wake up in the morning, they have no agenda. They don't have a program. We have heard, it has been reported, some people in the Christian church are disorderly. They are not doing any work at all. They are busy. Unajua, my brother Edward, I can almost speak for him. He has no time to be a busy body. Unatoka hapa, unatoka, unaingia kwa hapa. Yaani hata unatafuta masaa ya kulala. Lakini kuna watu hapa, shida yao ni kulala mpaka wanasema usingizi imepotea. Yaani, hebu niangalie, uliwahi sema ati hii usingizi imefanya nini? Yaani na bado unaendelea kuiforce. Ati mimi nikisikia usingizi imekwisha, you are giving us advice. I cover my head. Living in a disorderly manner. No wonder the church is broke. No wonder the church has no money. It is not that people don't want to give tithes. They don't have, because some of them are not working at all. If the Bible has said, for every work there is profit. Ambia neighbor, kuja na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila kazi kuna nini? Shida kama hupati faida ni kwa sababu hufanyi. You are not working. You are disorderly. Disorderly, not working. Sasa sijui kama niulize watu kidogo ninapomaliza, waulizane, wewe unafanyaga nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafanyaga? Kwa sababu ripoti ile imefikia mbingu ni kwamba kuna watu hapa hawafanyi kitu. They are busy. You know busy body. Anapitia kwa chemist ya daktari hapa. Yaani daktari anauza madawa, akiona customer anasonga kidogo. Huyo customer anaanzia daktari pesa, si ndio? Halafu unaendelea unamwambia, hey, kanisa siku hizi michango ni mingi. Then akitoka hapo anaenda kwa, anamuongelesha. Akitoka hapo anaenda kwa Edward. Anamuuliza Edward. Edward wakati huo amebeba muhogo inatoka hapa mpaka wapi? Akimaliza shughuli ya, anamwambia, hey, sasa umemaliza kuuza, nataka kukuuliza, unaona kanisa tunaenda namna gani? No, uliza neighbor, usinijibu, lakini wewe unafanyaka kazi gani? Muulize tu. No, muulize. Muulize tu kwa heshima. Muulize tu kwa heshima. Ndugu, wewe hata kama hutanijibu unafanyaga kazi? Bwana Yesu asifiwe. Verse 12, tumege meza ya Bwana. Now, those who are such, tusome pamoja. Those who are such, we command and exhort through our Lord Jesus Christ that they in and eat their own bread. Amen. Thus says the Lord. We are saying to such, and we are not saying, we command.
Hebu peleka Kiswahili tuone kama itasema tuamurishe, kwa sababu tunataka kuamurisha watu. Basi twawaagiza hao ambao hawana kazi yeyote, hao ambao ni busy bodies, wanatembea kila mahali wakizungumza mambo mengine, twawaagiza na kuwaonya katika Bwana ya Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu. Work quietly. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia neighbor, wiki hii fanya kazi kwa utulivu. Kama ni msomi mwambie ufanye studies quietly. Biashara zifanywe quietly. Bwana Yesu asifiwe sana. Everybody work and eat your own in Jesus' name. And everybody says, amen.